Karibu niwaonyeshe mashini venye inafanya hii ni ya miwa pekee. Miwa tunachanganya na limau kisha tangawizi, unakata mwenyewe, unaeka hivi, unaiweka hivi. Hii ni limau, hii ndo limau, hii ndo limau sasa, kisha tangawizi unaiweka vile. You start the machine using the switch button. Okay, here you start the stock hivyo. All right, then you recycle again to ensure that all the juice is extracted. Yeah, you whip, nipe hiyo ile. Yeah, you whip. Yeah. Sasa alafu baadaye unachukua glasi yako, you obtain your juice which is already sieved. This is an siever, inasieviwa hapo, then you extract your juice which is already sieved, clean one, right? So after hiyo shaja
Okay, na labda nikuulize,
funga hapo, funga hapo.
na glasi moja huwa mnauzaje?
Glass moja sasa hivi hii ni 100.
Okay, hiyo kubwa.
Hii kubwa ni 100. Alafu kuna ile ya 50, hii hapa 50. Na kuna ile sasa ya beginner, unaona pale kuna yule customer mwenyewe anataka maybe ya kuonja sasa, nampa ya 20, kuna ya 20. Ila I don't advocate for this one because do you know the saying that says cheap is expensive?
Cheap is expensive.
Cheap is expensive. So I don't advocate for this.
Exactly.
But hii ni ya 20 kwa wale wanataka kuonja hivyo. Yeah.
Na labda pengine kuna watu ambao wanafikiria Watamu hakuna mashini kama hii ya kutengeneza juice. Labda mnapatikana wapi ama namba zenu?
Mimi mwenyewe naamini sasa hapa Watamu hii ndo mashini iko hapa so ya kusiaga juisi ya miwa. Hapa ndo unaweza pata. I think hakuna ingine hapa. Zile ziko ni zile blender zile za maybe juice zingine, ile blender, but hii mashini yenyewe ni mimi niko nayo hapa Watamu.
Kwa yule mtazamaji ambaye anakuona angetaka kukupata ili umfanyie biashara, umtengezee juice, akupate na namba za gani?
Naweza mpa namba 07 69 58 0709. Mtazamaji, kama unataka kupata juisi aswa kama uko Watamu hapa, naweza piga hiyo namba na uniambie kiwango ya juisi yenye unaweza taka nikuletee. Mimi mwenyewe napatikana hapa.
Location yako ni wapi hapa?
Sasa hapa tuseme ni roundabout pale Sala Center. Hii ni center town, ukiangalia pale hapa ndo katikati ya town hapa. Hapa ndo center ya Watamu. Sasa pale roundabout ukikuja hapo ulizie ule jamaa wa miwa utampata, bila shaka utampata pale. Utamuonyeshwa na utapata kunifikia.
Labda pengine uzuri wa juisi ya miwa ni nini?
Uzuri ya juisi ya miwa ni moja, ni kadhaa hata.
Kwa yule ambaye hajui.
Okay. Unaona ikiongezwa hii limau, not limau lakini hii ndimu na tangawizi inasafisha kidney, vitu kaa zile zinasafisha pia mkojo inasafika vile vile. Pia kwa wanaume tuseme inasaidia nguvu za kiume. Haya, pia kuna vile unapata ile homa, ile mafua,
Customer straw, customer straw.
ile mafua pale, mafua tuseme homa, hii inasaidia. Sasa kuna wale customer, unapata ule customer amenyeshewa na mvua pale akipiga kazi yake ya boda pale, anapita hapa jioni namuwekea. Sasa kuna wale wana Prefer niweke ndio ne tangawizi nyingi. Ile tangawizi ile sasa ndo inasaidia haswa homa na mafua pile vile vile. Pia wazungu wanaipenda sana ile.
Huwa unanunua hapa?
Ah, wananunua hapa wazungu. Wananunua hapa juice. My price is always constant. Ikuwe ni ya mzungu, ikuwe ya Mkenya, sote ni tuko Kenya yani. So my price is always constant. Hii ni 100 na ile 50 na kuna 20, but I don't advocate for 20 bob because cheap is expensive, I believe so.
Yangu naitwa Boniventure Tondo G.
Bonfench.
Mkazi tu hapa Watamu.
Bro, ni aje?
Poa sana.
Labda juice ambayo unakunywa sasa hivi unaisikiaje?
Kusema kweli juice iko sawa, maana naipata test yake iko smart ajabu. Ndani nasikia kuna test ya kama tangawizi ambao sasa mimi ndo huwa napenda sana hiyo, na pia nasikia harufu ya lemon ndani pia. Kusema kweli mimi naona ni hii juice yani iko tofauti kabisa na hizo juice zingine, yani iko sawa.
Kweli.